Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni tarehe 28 siku ya Jumanne, kama ilivyo kawaida, nimekuja kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na kile ambacho kimezidi kushika kasi katika mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu tayari tumeshatambulishwa kocha mpya wa Simba Sports Club ambaye ni Benchika kutoka kule USM Alger, lakini pia yapo ambayo yamezidi kushika kasi ikiwemo mtoko wa Jumamosi ni Baka Day. Yapi maoni ya wadau wa soka kuhusiana na hiki ambacho kimezidi kushika kasi? Swali langu, je, Benchika ataweza kufanya mabadiliko yapi katika timu ya Simba huku lawama nyingi za mashabiki zikienda katika uongozi pamoja na ofisa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally? Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV. Ikiwa mnaelekea katika michuano ya CAF Champions League, tumeshuhudia mchezo wenu wa kwanza mmepoteza kule Morocco dhidi ya CR Belouizdad, lakini mnakwenda kukutana na National Al Ahly. Pengine nini ambacho natamani kukishuhudia katika mchezo huu?
Binafsi kupoteza ule mchezo sio kwamba ndio tumekata tamaa. Hapana, hatujakata tamaa, ila mimi nina uhakika National Al Ahly nilivyoangalia msimu huu tunawangoa kabisa. Dar es Salaam tunawangoa kabisa.
Mnawangoa. Walitoka kwa kanuni na Simba ujue.
Kutoka kwa kanuni na Simba sio kututisha sisi. Simba na Yanga ukiangalia kwa performance ya sasa hivi sisi tupo juu zaidi ya Simba. Simba tunaona performance yao, yaani hawaeleweki sasa hivi. Ukitaka kuangalia walikuwa wanasema kwamba ukuta wa Yeriko hamna kitu sasa hivi.
Ukuta umeingia maji wanasema.
Hamna kitu kabisa. Nataka kuambia kwamba Simba watafute wachezaji, waache masiara.
Waache masiara.
Waache masiara kabisa. Simba katika miaka minne mitatu hii imeleta heshima kubwa katika nchi ya Tanzania. Lazima tuongee ule ukweli. Sawa? Lakini mnapoenda sasa mnachukua wachezaji wa mafungu mafungu, mnasema mnawaaminisha mashabiki kwamba ni wachezaji wazuri. Hicho kitu waache kabisa mara moja, kwa sababu tunataka sisi Tanzania kwenda mbele. Hatuangalii kwanza, hatuangalii kwamba tuseme nyumbani kisa tunawanyanyasa Simba ndio tuanze kuangalia, tukiangalia na mbele mbele katika taifa letu. Tunataka sisi taifa letu lisonge mbele kisoka.
Jumamosi ni mtoko wa Baka Day. Mwananchi, umejiandaaje kuhakikisha kwamba unatinga msuli? Na tumemshuhudia semaji lenu Haji Manara amezungumza kwamba sheria ya msuli ukiuvaa hakikisha una kitu ndani. Umeisikia hiyo?
Hiyo nimeisikia, lakini
Wewe umejiandaaje?
mimi nimejiandaa vizuri kabisa. Nimejiandaa vizuri kabisa kwa sababu nikitaka kukwambia kwamba mchezaji mwenyewe unamjua shughuli yake.
Mtoto wa Kizanzibari.
Hapiti mtu pale.
Hapiti mtu kweli?
Hapiti kabisa, mimi nakwambia kweli.
Bwana, mbona walipita kule Morocco?
Kule kaka tuliingia tu kwenye mfumo wale watu.
Mliingia kwenye mfumo.
Yaani timu nzima iliingia kwenye mfumo, lakini sio Baka.
Na wao pia Waarabu ujue.
Waarabu sasa hawezi kutoka kwa Mkapa kaka.
Au kwa sababu mmeingia Kizanzibari itawachanganya.
Yaani ukitaka kuangalia Wazanzibari shughuli yao kwa tackling unawajua?
Watakoli.
Unawajua? Yule Piskau si Piska,
Pesi tau.
Pestau sijui nini. Shule ataiona kaka.
Shule ataiona.
Yaani pale nikwambia hapiti.
Basi mimi ni kushukuru sana. Sawa sawa. Mshabiki wa timu gani?
Yanga Sports Club ni noma.
Ni noma.
Yeah.
Baba.
Mwananchi hatari.
Jumamosi ni Baka Day.
Oi.
Umejiandaaje?
Kutokana
Urudie utavaa msuli?
hatari kutokana na ubize nilionao, ila lazima nitakula kinjunga kipande, yani kipensi kama Azizi fungua.
Lakini hii siku ya Baka hii.
Sawa, haina noma. Baka Yanga.
Yaani watu wanapiga na mitoko yao ya kanzu, huku msuli.
Ehe. Baridi. Fresh, ila kutokana na hali ya hewa na kile ambacho mimi napenda sana kulaga vipande, hata kama of course nitakula msuli au kanzu. Hiyo inamaanisha kwamba ndani lazima nitakuwa na kipensi fulani hivi, kwamba nina uwaziziki fulani, alafu na ubaka fulani Ibrahim. Yeah.
Bwana umetisha mwanangu.
Bwana ni noma sana sana.
Unyama.
Unyama ni mwingi. Pande hizi makumbusho tunakimbiza kama hivi. Mwenyewe unaona magari mara oni, mara kasimama, mara makonda na madereva inakuwa wa moto saizi.
Noma sana, noma. Vipi mtawapa Waarabu hamsa?
Kwa nini tusiwape? Zile tatu wamebahatisha. Nasi unajua mziki wetu, mpira tuliucheza.
Ndio.
Bahati mbaya, yale makosa tunarekebisha, unyama unaendelea.
Bwana we. Kama kawaida.
Ni mwingi sana.
Hatari. Hapa nilipo ni makumbusho. Makumbusho nimekutana na wananchi wengi sana. Kila mmoja ananiambia nataka kuzungumza kuhusiana na siku ambayo wanakwenda kuvaa mtoko wa kanzu na msuli, siku ya Baka Day. Mambo vipi kaka?
Poa.
Salama?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi.
Saidi. Saidi umepoa.
Sio poa, ni poa vipi na wakati siku yetu Jumamosi hiyo.
Siku yenu Jumamosi, mtoko wa kanzu na msuli.
Kama kawaida.
Wewe tukuone kwenye mtoko upi sasa hapo?
Kanzu na msuli.
Yaani utavaa kanzu na msuli hapo hapo?
Ndio maana yake.
Ah, jamani.
Sasa kanzu, yani kanzu navaa nje, msuli si ndani.
Msuli ndani. Mimi nikajua kanzu inavaliwa na bukta ndani, yani suruali fulani la jeje.
Sasa kumbe hamna, natia msuli wangu wa kijani na kanzu yangu juu sana.
Umemsikia Manara lakini?
Manara.
Manara anasema ukivaa msuli ndani huku hamsa uachie.
Haiwezekani, lazima nivae pensi.
Yaani kipwani pwani.
Lazima nivae pensi bwana.
Lazima uvae pensi.
Ndio maana yake.
Bwana we.
Sasa unajua kule kaeka.
Eka eka zote. Waarabu wale.
Kama kawaida hawatoki, wanatokaje?
Kama kawaida vipi sasa? Hawatoki.
Hawatoki.
Unajua mlipigwa tatu na Sierra Belouizdad kule.
Sasa siku wao umetupiga kwao na sisi kwetu hapa. Wao tunafungwaje nyumbani?
Wanasema kanzu yule yule, she yule yule, kanzu nyingine.
She yule kanzu nyingine ndo maana yake.
Kanzu nyingine.
Ndo maana yake.
Lakini Waarabu ni wale wale wanasema.
Sawa, lakini wale wana ndo maana yake.
Japokuwa she ni yule yule Yanga, lakini Waarabu wale.
Wale Waarabu wanatoka Algeria, wale wanatoka Misri.
Lakini si Waarabu.
Ndo maana yake, lakini lazima tuwakande hapa.
Ngapi sasa mnakanda kwa haraka haraka?
3 2, ndo maana yake.
Tatu. Mnalipa kisasi.
Kama kawaida.
Bwana we. Umemwona kocha lakini Benchika kutoka yule kutoka kule.
Kocha tumemuona. Hiyo ana maajabu, hiyo tumemkanda kule kule kwake,
Mmemkanda wapi bwana?
tulimkanda yule, ndo maana yake.
Au sio? Unaionaje Simba kwa kocha huyu? Ataleta mabadiliko katika uongozi wa Simba, katika klabu ya Simba?
Hamna. Hapana.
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 Benchika ana kasi ujue yule.
Kasi, lakini wale watu je wana kasi? Yaani shida sio Benchika.
Lakini
Shida je wale watu wenyewe wana kasi?
umesikia lakini fukuza fukuza ya kule.
Swala fukuza tunasikia.
Ameanza tu anakuambia Alisali benchi, Chama benchi, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein watoke kwenye timu.
Sasa hayo anacheza nani?
Wanaingiza vifaa vipya.
Sasa mpaka waingize tuwaone.
Wakina Duchu wale wote hawataki kuwaona.
Mpaka waingie tuwaone.
Sasa kwa kasi hiyo mwalimu, wananchi hampati hofu.
Hamna kitu bwana. Yule mwalimu sisi tunamuelewa, tunamjua.
Mnamjua bwana we.
Tunamuelewa yule. Yule tulimpiga kwake.
Kwa kasi ile.
Nimekwambia yule tulimpiga kwake. Yule alipigwa kwake.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao mwanzo walianza kuzua hoja zao kwenda lawama nyingi kwenda kwa uongozi wa Simba. Sasa hivi wamezuka na hoja zao za kumlaumu ofisa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Nini ambacho unaweza kuwashauri wa mashabiki wa Simba?
Washabiki wa Simba lazima walaumu kwa sababu yani kwamba walichokitarajia sicho kilichokuwa.
Na ni je, ni wakati sahihi wa mashabiki kuanza kumpa lawama msemaji wa timu?
Shabiki ya kwake yeye ni furaha. Shabiki hana chochote anachokipata ni furaha. Kwa hiyo asipokosa furaha, akikosa furaha, lawama lazima aweke.
Njoo hapa shabiki wa Simba, njoo. Njoo sasa.
Lawama lazima ziwepo. Shabiki ya kwake, shabiki ni furaha.
Ni furaha.
Zaidi ya furaha hakuna.
Lakini wapo ambao wanasema hakupaswa kumpa lawama Ahmed Ally kwa muda huu.
Sasa si unatafuta wapi ushike tena? Si unajua jazi linazama unatoka.
Papatu papatu.
Papatu papatu unajua.
Bwana we. Kwa hiyo wananchi sasa hivi mnasalimiaje?
Ndio hivyo.
Mnasalimia hivi au mnasalimia hivi?
Mwendo wa hivi.
Sio hivi.
Hivi.
Bwana anasema hivi sasa hivi. Kiboko yenu ni hivi.
Hivi. Hamna hivi.
Kwa hiyo mimi
Yule katufunga kwake na sisi akija hapa hatoki.
basi niage, nikwambia niage unaniagaje? Kwa vipi? Kwa hivi au hawaage watazamaji wa Manara TV?
Ilikuwa kwa hivi. Kwa hivi mwendo wa bye.
Sema bye. Huyu hapa ni rafiki yangu shabiki wa Simba. Mambo freshi, unyama.
Safi dada, freshi kabisa, unyama mwingi lakini wanatuzingua
Kila nani hao? Tuanzie hapo.
wachezaji wetu pamoja na uongozi wa Simba.
Lakini umeona kocha namna ambavyo amekuja.
Kocha amekuja, hiyo ni bahati nasibu, tuangalie kitu gani ambacho atatuletea sisi mashabiki.
Lakini matumaini yapo pengine Simba ikafanya vizuri zaidi kwa kocha huyu Benchika kuingia katika timu hiyo.
Simba inaweza ikafanya vizuri, lakini mimi nafikiri kwamba kufanya vizuri kwa Simba inatakiwa baadhi ya viongozi Simba waondoke kwenye klabu ya Simba.
Mwalimu amekuja, tumemuona na ameanza kupitisha panga katika timu hiyo.
Mwalimu yuko sahihi kwa sababu yuko sahihi.
Yuko sahihi. Na anasema Bocco anapaswa kuondoka sasa na kuwa labda hata kocha wa vijana.
Yuko sahihi, wala hajakosea.
Yuko sahihi. Kwa hiyo mmekubaliana naye.
Tumekubaliana naye.
Na ataleta ushindi.
Ushindi utapatikana, ila viongozi wa Simba baadhi wanaiangusha klabu, wanaifitini klabu. Kwa hiyo wanatakiwa waondoke ndani ya klabu ya Simba.
Bwana we. Ushindi wa Yanga umewaumiza sana. Hebu waambie neno wananchi.
Ushindi wa Yanga wananchi, ile game sio ya kumfunga Simba goli 5. Inawezekana kuna hujuma zimechumika, inawezekana viongozi wa Yanga wamenunua wachezaji wa Simba.
Kwa nini kama Yanga aliweza kufunga goli 5 Simba, kwa nini kashindwa kumfunga yule yeye kafunga goli 3?
Na wanasema kwenye mtoko wa Jumamosi wanataka mtani uwepo. Utinge msuli pale.
Tutakuwepo tu, lakini zeshan ndio hiyo kwamba viongozi wanazingua na mechi ya Simba na Yanga game walinunua.
Ndio.
Sio kwamba walishindwa kutokana labda na jitihada zao, hapana.
Vita si dakika 90.
Vita dakika 90, lakini wamenunua wachezaji wetu, wamewapa hela.
Maendeleo hayana chama. Utakuwepo kwenye mtoko wa Jumamosi ambao ni Baka Day, wananchi wanakuja na misuli uwanjani, utakuwepo mtani?
Nitakuwepo.
Utakuwepo?
Nitakuwepo.
Asante. Wanasema maendeleo hayana chama. Shabiki huyo wa Simba amesema ye binafsi atakuwepo kwa mtani wake na atakuja na msuli kuhakikisha kwamba ni mtoko wa Jumamosi ambao ni Baka Day kutoka kule visiwani Zanzibar mpaka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Yapi maoni yako kama mwanamichezo, kama mwanasoka kuhusiana na hiki ambacho kimezidi kushika kasi katika anga la kimichezo? Benchika tayari ameshatua katika klabu ya Simba na tayari ameanza kwa kupitisha panga kwa baadhi ya wachezaji ambao hataki kuwaona katika klabu hiyo ya Simba. Nini maoni yako? Weka komenti yako hapo chini kama mwanasoka na shabiki wa mpira wa miguu. Vipi kuhusiana na siku ya Baka Day? Utakuja uwanjani ukiwa umevaa msuli au ukiwa umevaa kanzu? Ni kipenga cha mtaa moja kwa moja kupitia Manara TV. Naitwa Beta Mswaga, mpaka wakati mwingine.